Yes, ni time ya SocialBuzz kama kawa, mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Baba akasema achana na stori zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu King Kiba kumwagana na mama watoto wake. Huenda ikawa ni siri yao wawili, so tusije tukaonekana wanga bure.
Tuifiche hiyo siri, tusoneshe dhahiri, wanga wanasubiri waone utavyonimwaga.
Lakini huenda ikawa sio siri tena kwa King kuingia kwenye siasa, kwani katika moja interview aliyoifanya nchini Uganda weekend ambayo ilipita alisema lolote linaweza kutokea yeye kukaa bungeni. Hii ni kutokana na baadhi ya wasanii wakubwa sana Afrika kuonekana kujihusisha kwenye masuala ya siasa. And of course alitoa shout out pia kwa Bobi Wine ambaye ametangaza kuwania uraisi katika nchi ya Uganda. Tazama the way ambavyo ilikuwa.
I don't like politics, but I want to be a leader.
Yeah.
I think anything can happen.
One time.
Being politics, it doesn't make you to be a leader.
Uh-huh.
You cannot.
You're not speaking like Bobi Wine.
Bobby Wine, is Bobi Wine going to be a politician?
He's standing for president.
Huh? That's a big step.
Mwanamke mmoja ambaye alijitoa kutoa fedha kwa ajili ya dhamana kwa msanii R. Kelly anataka arudishiwe pesa zake. Mwanamke huyo ambaye alitoa kiasi cha zaidi ya milioni 70 kwa pesa za Kitanzania ameiambia mahakama siku ya jana kuwa anahitaji arudishiwe pesa zake, kwani alifanya kwa makubaliano na baadhi ya wanafamilia wa R. Kelly, lakini wameshindwa kumrudishia kwa wakati. Mwanadada huyo alitoa pesa hiyo kama dhamana kwa msanii R. Kelly kutokana na kesi zake za unyanyasaji wa kingono kwa wasichana wenye umri mdogo, kesi ambazo bado anaendelea kukabiliana nazo hadi hivi sasa. So ni kisanga kweli kweli. Shout out for your time. Asante kwa kuitazama SocialBuzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson. Endelea kuitazama The People Station, Clouds TV, Levels baby.